Bamingi banajilamenter sana sana concernant message yenye ule gouverneur wa kule kwabo kama njo Purusi Jean-Jacques yenye alipana ya kusema que non, bazalendo inaomba barudie ku ligne de front. C'est vrai, muzalendo njo mwenye iko ku ligne de front, mais bengine abo bebako mu mugini bientôt batabatraquer paske balikuwa mu mugini, paske effectif ya basoda aba ndugu yetu ya FARDC na ba policier, effectif ilikuwa kiloko. C'est pourquoi bazalendo balikuwa na droit ya kukua mu mugini. Alors niko na shangala na niko nakosa koma ayetu mutu atezi pana explication mubaya ama atezi elewa mubaya masemi ya gouverneur, paske tulisikiaka que non, si bote tunajua que non kama tulikamata silaha ni juu ya kuappuyer gouvernement yetu. Hatukukamata silaha juu ya kuappuyer gouvernement yetu, hapana. Tulikamata masilaha juu ya kudéfendre ma migini yetu na frontières zetu, njo bilacha tunakamata masilaha, mais tulizikamataka wakati absence ya gouvernement yenye inapenda inchi ilikuwa na iko, paske kulikuwa gouvernement yenye ilikuwa na collaborer na baadui yetu sawa ba patriote. Njo maana tulikamataka maarmes sie bazalendo. Wakati yenye chef de l'État anakuya Felix, alikuwa ni patriote mwenye iko na vision sawa sawa na sie benye tulikamata masilaha juu ya kupinga utawala yenye ilikuwa kako à l'époque. Alors wakati yenye tunakamata wakati yenye batu ya gouvernement, paske gouverneur ginsi iko pale kwenu mu Sud Kivu njo mwenye anareprésente chef de l'État direct, ye njo mwenye anaprésente Felix. Upende uiti ukatale, mais ile njo kweli. Na kama yeye atezi trahir, ye gouverneur Jean-Jacques kama atezi trahir, ni kitu tu ya kuinformer échelon kupitia kuma média ubie. Mimi najua kama ba muzee ya kutumba bengine ba mingi mingi na ba tu ya société civile ba mingi bako na manimero ya chef de l'État ama na ba député ba mingi mingi bako pale, muko ba vrai patriote parmi abo, ni kupana marapports asema kino huyu mwenye iko hapa ni mtu mubaya, iko naharibisha hivi hivi hivi, bo rapports zake zinaenda banamutosha. Mais wakati yenyewe unasema que non ulikamata arme juu ya kusoutenir chef de l'État na vision yake, unapinga ba autorité yake be banamureprésente sawa gouverneur, sawa commandant région, unamupinga. Tunajua kama bamingi banakuwaka pale ni batraîtres, atezi tumiwa, anafika hatembele ku vision ya chef de l'État, anaanza fanya vyake vichorochoro. Muko na droit na tuko na droit shi wote ya kumusimamia, tunamuonesha kidole. Lakini ile dossier ya kusema que non, kuambia watu que non nani bazalendo batoke mu ville barudie kuma ligne de front parce que effectif ya FARDC ilishakuwa mingi et puis ba policier nabo baishakuwa bamingi mu ville, ile haiyakuwa problème, ni mzuri paske wakati yenyewe banasema que non mwende mu ligne de front, mutazogea mbele nani Kamanyola ku frontière ya nani ya Kamanyola kule ku frontière kule Kamanyola njo kwenye batu yetu batakuwa bazalendo benzetu njo batakuwa nusu batakuwa kule banazunguka zunguka tu ku première ligne, ku première ligne, ku première ligne, banazunguka zunguka kule juu ya kuchunga adui asiinfiltre mu mugini na kuchunga vilima, paske adui akisha kamata vilima mara mwa ville ya Uvira iko mu danger. Gouverneur anakosea wapi?
Me batu bashatosha maongezi ya kuongea ongea, na mimi najua que non ba mingi batasema que non commandant Bahati yeye anasemaka tu kuko mtu mmoja aliniandikia que non alito hakuniandikia alifutumaka voice que non weye macommentaires yako na maidées yako inakuwaka ingine ingine, bo unakosekanaka, c'est comme si unapenda tetea ba traîtres. Hapana, hapana, sie tunatumikia ni nchi, tunatumikia ni nchi. Kibaya kitajwe na kizuri kisemewe. Koma utaniambia que non, par exemple niseme nilisikia kuwa kama na kama ni bongo mtapima niambia. Nilisikia kuwa manjia ya ngambo ya Bukavu, kama kutoka Bukavu kushuka Uvira, muko mabarrières kama sita kama ine hivi. Ni mabarrières za batu gani? Siku mabarrières zetu si bazalendo, na huko pia mabarrières za basoda ya FARDC, si wako nalipisha memema kutokana na organisation. Kama mko na besoin ya kitu fulani, mnasema tunase munaona que non ini kupata unité ni problème, munapana mashida zenye zinasikilikana, munaikala nyi bote pamoya, hapana huyu atoke kyake na huyu atoke kyake, munafanya coordination yenu nyi bote, kuanzia kumzee ya kutumba kushuka nyi bote na bale bote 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 bote, kinsi munajiona kinsi mnakuwa kule msindikivu, muna créer kitu, mnasema que non mzee gouverneur wenjo représentant wa chef de l'État hapa juu ya sécurité yetu, tuko na besoin ya babirode yetu na sie bakuwe na kuwa fasi kwenye kuko mabarrières ya batu ya FARDC na kuma frontière. Ile iko proposition, mais bakuwe en tenue civile, hapana bashuke na maarmes. Batu yetu ya bazalendo banaenda bana kila position kila poste banatuma mtu mumoya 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 mwenye kwa tenue civile, anaikala tu ni kuchunguliaka kuvérifier, kuchunguliaka kuvérifier, kama banapata kama ni 50 francs, kama ni 200 francs, naye yenye batamukumbu batamuraisonner banamupatia na isikue yake, inaenda directement inasoutenir benye bako ku ligne de front. Hapana policier akuwe na arme mumugini, mie mzalendo nikuwe na arme mumugini, FARDC naye akuwe na arme mumugini. Alors en cas de problème tutaidentifie que non nani mwenye alipiga masasi, nani mwenye alifanya crime, nani mwenye aliiba, nani mwenye alifanya vitu bo, tutavifanya namna gani? Iko heri, iko bien sana ile kutuambia que non si bazalendo awa ndugu yetu wa bazalendo bako ngambo ya kule ya Msidi Kivu, kubambia que non murudie nyuma ku ligne de front, haiyakuwa makosa, haiyakuwa mubaya, itezi kuwa ya muhimu. Munarudia tu kuma ligne de front ville, munaacha ville, munasema tu paske tulika sie tuko batu ya vilima, mes chers frères, tuko batu ya vilima, kazi yetu ni pori na adui anaprofitaka ni mupori. Entrée ma entrée ya kuingilia muville, muna déployer kule, munazunguka ville, munaacha ville katikati. Problème iko wapi? Kama munapenda inchi sawa na wengine ba patriote, kama batu wetu wanaishia kama tuseme que non kama M23 iko Sange kwa mfano, na nyinyi munatia pale mbele ya Sange, mbele yabo ni barabara, na mwe munatia pale mbele yabo, munafunga, munazunguruka. Hababambie que non mwende mufichame mupori, hapana. Mais mutoke muville, mudéployer pembeni pembeni mubilima vyote, mudéployer muzunguke karibu karibu na adui, mujue nani mwenye anatoka ngambo ya adui anaingia muville na nani mwenye anatoka muville ana kuidentifier vile benye bako mubilima kwe vita iko bako nagombana maki njo si njo kazi ile. Manake munapenda que non bawazalendo, bapoliciers, ba FARDC shibote tufanye changa changa muville. Alors wakati yenye soda wa FARDC ataua mutu ubie policier sa yenye ataua mutu, bavalishe que non bazalendo njo benye bako non formés, hawakupata mafunzo, njo benye bako naua batu mumugini.
Pourquoi mwezi ona kila kitu chote mnajua kino ni kwa faida yetu? No, bon, sijue parce que kama mi nasemaka sana sana surtout ngambo ya Sud Kivu ni juu yawezekana mungali na ile system ya kusema kino hakuna maana kila mtu anajiaminia kivyake. Kila mtu kuna confidence mumake yake, hakuna matezi heshimia huyu, hakuna matezi heshimia huyu. Mimi nisikiaga kitu mwa hivi yenyewe nilifurahiaka, nisikiaga kino kama mtezi kiheshimia batu ya Sud Kivu, kuko coordination nationale ya mzee Yakutumba, et puis kuko unani coordination ya force spéciale, maana mteza ni coordination mbili ya ba VDP bote, yani ya mzee Yakutumba yeye peke ya la tête kama ni vile sijue, na ya kupigana sasa ya force spéciale ya mzee Ngoma Nzito. Si ni équipe mbili, ile équipe mbili bakikamata mutu mumoya mumoya, banaomba kwa gouverneur, banatia bana bapangia mafasi kwenye me en tenue civile. Hapana mtu mwenye kuna hata na pisto ya bure kusiku mwenye akui nayo muvile. Est-ce que tuwezi kuwa mubaya? En cas de problème, kitu kenye banaona hakiendeki, banaita bashefu yabo mara moja, bana ba informer que no, huku basoda ya FARDC banafanya hivi, tunaona benye habiwezekani, huku bapolisi banafanya hivi, huku huku huku. Njo kazi ya service ya renseignement. Muna ninajua que no hamkose service ya renseignement yenu, isipokuwa tu ile kukuwa na pokea pokea kila mashauri ya bongo bongo ya kuonesha combien de fois bana bachukia, banataingiza baadui, banatafanya hivi na hivi. Ile ni distraction yenye adui kuna profiter aba iko napenda profiter aba profiter ndani mukose umoya. Mwanze leta chuki zina kichwa na miguu. Mtu mwa mwingine akinitumia message bo akiniambia kino we wakati nyoko unasemea watu wa sana vile, pourquoi gouverneur kama ni mwanaume si arudi aende tia gouvernorat yake nani Bukavu, atoke Uvira aende tia njo gouvernorat yake Bukavu. Ah, esi ni mawazo ya mtu au ni mawazo ya nyama? Bukavu iko nani, Uvira iko province gani? Eske gouverneur iko nafasi kwenye anastahili watu nase hapa ni kwake, anastahili kuwa hapa ama haistahili kuwa hapa? Sifasi tu kwa jisikia atezenda na anaenda anatia kwa gouvernorat. Haijalishi kufika pale bien sûr ili kuna ni iko ville, parce que Uvira ni kizani ni ville, parce que maire de la ville iko pale, iko ville. Onkao adui anapiga anarécupérer nani, anarécupérer capitale ya province. Alors asifanye kazi aikale ubie ni faida juu ma, nani ma secteur nazo zinakomala. Kule kulikuwa kama njo Baraka ilikuwa régiment, mais ilishakuwa déjà njo kulishakuwa déjà nani secteur. Aha, pole pole, lakini wakati nyamgu unafahamu madébats zingine zingine, mi sipendaki ama sifurahiki hata kidogo mtu mwenyewe kunaleta idée ama wazo ya kufanya siye bazalendo na basoda ya FARDC na bapolicier ou bien na gouvernement yenye iko ku pouvoir pour le moment. Sipendaki mtu mwenye kunatafuta leta chachu fulani ya kufaire diviser watu. Kama mtu ni traître, sema, hapana kusema kino nilisikia ama baliniambia. Sema mi niliona na niko na épreuve. Ile njo kusaidia watu. Hapana saa mwanamke mmoja mwenesikia kino apime sema nitia bibitu kuma mitandao bo wakati yenyewe unamtia kino ni traître, unaanza omba tena autorisation kusema kino utie vitu vyake ama uvitie hadharani ku mitandao na uko déjà na unasema kwa mitandao subi kama tu vitie ile ma preuve yenyewe uko nayo uitie kwa mitandao, isipokuwa saa Batu washaanza kuiga na masauti ya batu, mamontage zishakuwa za mingi sana. Teknolojia ishafika mbali sana. Kama hauko mtu mwenye kuna sagesse, utezi risquer na kupiga bibi yako masasi, ama unapiga ta escorte wako masasi, ubi escorte wako na kupiga masasi kenoko très très pourtant iko vile kupitia mitandao hii. Alors batu wengine wako na tembeleka tu mubile. C'est pourquoi mimi nakuwaka mimi na system ya kusema keno heri ingelikuwa bien muzalendo ajilimite kuwa muzalendo, raia akuwe murahi, akuwe raia, soda ya FARDC anajilimite na ngambo yake, polisi akuwe policier, politicien naye afanye kazi yake. Lakini politicien wa kuseme division mwenye hata unga bazalendo mkono ama mwenye hata unga wa chef de l'etat mkono juu tu namna ya kukimbiza Abanyarwanda na kumaliza hii vita, politicien mwenye hata baunga mkono ni adui, ni mtu wa kuattaquer directement bila kumwachia muda. Mtanisamee ojina kwa mrefu na mimi nachanga changa vitu kila kimwe kimwe, bo siseme sujet fulani, hapana, mimi nachanga changa, kila mtu ataweza lokota kenye kinamfurahisha, kenye kufurahisha unakitia pembeni. Merci beaucoup.
Sababu ya wanajeshi wanaoshika silaha katika miji na vijiji vya teritwari ya Fizi na Uvira, wanajeshi ambao wanaitwa, imesemwa, tumeambiwa tuseme hivi, tumeambiwa taarifa hii tuitangaze mchana, watu wote wakiwa wameshaamka kabisa, kwamba wanajeshi wote, yeyote anayefikiria au aliyeamua kuwa mwanajeshi akajitolea yeye mwenyewe kuingia mu VDP, kwamba Babu Felix Mwembamba mwana wa Mbanda, communicateur wa VDP, kazi yako imefika, watangazie hawa watu wote ya kwamba mtu akishashika silaha kwanza inaitwa sio raha. Yaani wewe hauwezi kujiamulia kufanya kazi yeyote ile kwa matakwa yako bila kuuliza uongozi. Ndio maana wanajeshi mahali wakitaka kwenda wanaomba karatasi au kibali cha yeye kusafiri. Kwa hiyo wewe unakuwa hauko mtu huru sana, unakosa raha ya kufanya kile ambacho unachokifikiria kufanya. Sasa watu hawajui hivyo, na ndio maana tumeambiwa watu waambie kwamba ukiwa kwenye jeshi hauwezi kutoka kama unavyofikiria, lakini kuingia ni rahisi. Hata sasa hivi ukiamua kwenda Kikonde kwenye mafunzo utaenda, ila kutoka kwamba ndio hivyo tena, nimeshakuja kugundua kilichomo na hivyo nataka nitoke, haiwezekani. Kushika silaha ni kama kushika uchawi. Mchawi kuingia kuomba uchawi, hata sasa hivi tu unapewa, lakini ili utoke kwenye uchawi, hey, inaomba shida kubwa ambayo itakufikia. Utaharibu pesa kwa kwenda kwa waganga, kwenda kwa watu wa maombi, lakini kuingia uliingia siku moja. Ndivyo alivyo mwanajeshi. Sasa watu wanaingia kama kupima, yaani kuna watu waliingia tu kwa sababu ya yani kama kutesti, yani tuseme sijui niiteje hapo, kama nitaingia tu si nitatoka kesho. Na wengine wanafikiria kwamba ni kwa sababu ya kulinda familia yake. Ndugu yangu, hasa kama ulikula zile pesa andaa mbio, hata huko Tanzania, huko Burundi, kwenye makambi utashikwa na utarudi. Mwanajeshi ni kitengo ambacho kinasimamiwa na uongozi wa jeshi, tofauti na mzazi wako. Kwa hiyo ukiamua kuingia tu, kutoka ni shida. Na wote ambao waliamua kuingia wafuate mibeko, wafuate mitindo, sheria za kijeshi. Ukiambiwa twende, usiulize twende wapi, ndio kijeshi hicho. Kwa hiyo tunataka tu tuwakumbushe watu wote ambao wameshikilia silaha, ambao wanakaa mijini, waliingia kwa sababu ya kutetelea ardhi yetu ya Kongo isiende na wanyang'anyi, maana wanaokuja kule ni vijana kama sisi, wana mwili, wana damu, wana maji. Kwa hiyo tukinyang'anywa, hata wake zetu watatucheka, hata wazee wetu watatucheka, kwa sababu watasema tuliwaachia nchi, lakini nyinyi kwa wakati wenu mmekuja kunyang'anywa. Hiyo ndio imewafanya watu kama wa mzee William Amuri Yakutumba, coordinateur wa VDP, pamoja na Delphin Ngoma Mzito pamoja na Rene Itongwa na wengine wengi washirika wao kusimama na kukataa, kupinga kabisa, kupinga vikali kuonewa, na ili isiwe lawama kwa wazazi wao ambao ni babu zetu sisi, kwamba tuliwaachia nyinyi nchi na wakati wenu mumeuza nchi au mmenyang'anywa kizembe na wanaume wenzenu. Sasa hilo liwe katika moyo wa kila mmoja, kwa sababu hakuna siku ambao tutapata nchi nyingine tofauti na hii, ili tuishi na amani na usalama kama tunavyoishi. Kila mtu kulingana na gisi manchi yametengenezwa, yametengwa, yamegawikwa, na sisi tupo katika nchi yetu ambayo tumeipewa ndo hii. Hasa katika hiyo nchi pia kila mtu ana tarafa lake. Katika hiyo tarafa pia kila mtu ana sekta yake au sheferi yake. Kwa hiyo yamekwisha. Na katika seferi kila mtu yuko na groupement, na katika groupement kila mtu yuko na village yake, na katika village kila mtu yuko na kapita wake. Kwa hiyo vitu viko hivyo. Sasa kama tutanyang'anywa mamilioni ya vijana, tunyang'anywe, tukubali kunyang'anywa nchi na 100,000, tutakuwa hatuna akili. Sasa iko hivi, kuna wazalendo ambao wameingia katika kijeshi kwa kubahatisha, kwa sababu ya maslahi. Maslahi ni kutafuta utajiri kwa njia moja au nyingine, kwa sababu amewekwa na ndugu yake kwamba utakaa kwenye hili kamba. Kwa katika kuonjaonja kamba akaanza kushika na silaha. Katika kushikashika silaha akaanza kuvaa kabisa na combat. Hapo wewe ni mwanajeshi. Alafu pesa zilivyokuja akaenda kaesa kujiandikisha akapokea. Baba, si ulisaini? Basi unaweza ukapewa pesa bila kusaini. Kwa hiyo wewe lazima mibeko ila ndayo nayo pe olandela mibeko ya bakonzi. Na mibeko itakuja, hakuna kukaa vijijini. Watu wapo mpaka kule Itali. Watu wako sijui nganja yote ile milimani kule, kwamba ni mwanajeshi wa kulinda ng'ombe. Hakuna kitu kama hicho. Msako utapita, na kabla hujasakwa wewe mwenyewe lazima ujifikirie kwamba hatuwezi kubali kukua manipile, hatuwezi kubali Wanyarwanda, hatuwezi kubali Warundi watunyang'anye hii nchi, nikimaanisha Red Tabara. Sasa mimi nataka niwafungulie mambo madogo hapa sasa. Tuna uhasama kati yetu sisi wa VDP ambao tunaitwa wazalendo, na wazalendo hata serikali yote ni wazalendo, wananchi wote ni wazalendo, lakini ndio maana tukatenganisha tuitwe VDP, wazalendo au raia waliojitoa kwa sababu ya kulinda nchi yao. Na wewe kama uko katika kitengo cha kulinda, umejitoa kwa sababu ya ulinzi wa nchi, cha kwanza ni wewe kutembelea oda za wakubwa, uwe na adabu. Cha pili ni wewe kujiandaa kwenda kupigana. Punguza kupenda wanawake, hizi starehe za wanawake, punguza pombe. Jeshi la wazalendo linagawika kwa sehemu mbili. Kuna watu ambao waliingia kwa sababu ya pesa kama tulivyosema, na wale ambao wameingia kwa sababu ya kufanya vita na adui. Hadi kadhalika katika jeshi la taifa Armée Nationale FARDC nayo inagawikwa mara mbili. Kuna wale ambao wamekuja kwa brassage, mixage, wale wote wanampenda Kabila na hawataki kufanya kazi na Felix Antoine Tshisekedi. Kuna watu ambao wapo kwa sababu ya kutetelea hii nchi tu, hawajui Kabila, hawajui Felix, maana wote hao na Kabila na Felix ni wapagaji. Nchi itabaki pale. Sasa ili nchi iwe na mfuniko ni jeshi liwe nguvu. Hawa wanajeshi wa FARDC wote sio wabaya na wote sio wazuri. Kuna watu ambao wapo kwenye jeshi walipigana na Maimai ya zamani ya mzee William Amuri Yakutumba, akaua ndugu yake, akaua rafiki yake. Yule colonel, yule general aweze akapenda Yakutumba aendelee kuwika, au watu wa Yakutumba tunamuita Yakutumba kwa sababu ndio coordinateur. Watu wengine watasema Yakutumba tu ndio mnasema akili ndogo. Ukimsikia huyo unamwambia wewe akili yako ni ndogo. Hakunaga viongozi watatu, kiongozi ni mmoja ambaye anarepresent. Muda wako ukiisha atawekwa mwingine.
Hiyo isiwasumbue sana. Na hawa watu ambao walifanya vita vikali vya miaka 10 na zaidi na William Amuri Yakutumba walikuwa na uhasama mkubwa sana. Wao walikuwa wanamtafuta, wakimuona mjini tu wanamla nyama. Sasa wao wote wamekuwa pamoja, lakini nchi ni ya kwetu. Watu wakiongozwa na mtu mmoja ni kama akili zao hazipo kichwani kweli. Jana tulikuwa na wadui, leo tunakuwa marafiki. Ndio siasa inavyosema. Waache kuwa wanakumbuka vitu vya zamani. Ngambo zote waliuanaga na vile vimepita. Tufanye kazi kwa pamoja kuokoa nchi yetu. Rizika na ile grade uko nayo wewe soda wa FARDC. Rizika, haukufanya uamuzi wa kuwa jeshi kwa sababu ya kuja kupokonya silaha, ya kuja kuiba masimu za waraia, kukaa sijui kuwaporapora vitu vyao kwenye maduka, au kuingilia hivyo. Lakini hii inakuwa endelevu kwa sababu kuna wale wa faux soldat na wa faux wazalendo ambao wanataka hiyo hali hiyo. Sasa lazima sheria ichukue mkondo wake. Alafu kuna FARDC ambayo yenyewe FARDC ilikuwa inataka Kabila aje wafanye naye kazi tena kwa sababu ya mixage na brassage. Huko ndio chimbuko lao, walitoka huko. Ndio maana ulisikia repli strategique za kutoka Goma mpaka Bukavu. Ushabisikia? Wale raia wote ambao wako pale, hiyo haiwahusu. Kutoka Bukavu repli strategique kwa kusimamia ni Kalemi. Hizo zilikuwa mbinu za kutaka tu waangushe serikali ya Felix Antoine Tshisekedi. Ndio maana hii unité spéciale ya Ibu ikaletwa huko kuambatana na wazalendo ambao ni wananchi waliokataa mpango wa Kabila. Hii yake yenye anakuja kusema hapa ya burofa hapa huyu Kabila wenu. Sasa hawa watu kingine ambao kinawasumbua kwenye kichwa chao ni kwamba kama sisi na hizi marepli strategique nchi inakuwa na amani, hao wazalendo wote labda watakwenda kupata maposti. Sasa sisi tutakuwa wapi? Ndio maana na wao wale wa faux soldat wa faux FARDC wanataka kuingiza chachu, kuingiza maaudio ambazo sio faa. Unasikia mtu anakuambia audio ya Lingala tu na wewe unaanza kutetemeka. No, achana nao. Sisi tunahimiza tu jeshi, jeshi tiifu ku gouvernement. Ukijisikia kwamba wewe ni jeshi, uwe mzalendo au uwe VDP, uwe FARDC, fanya kazi iliyokutuma ufanye. Fanya ile ambayo iliyokusukuma ushike silaha. Basi vinginevyo utafungwa na watoto wako watakwenda kuhangaika. Sisi tumechagua kufanya uzalendo katika hali ya kuongea ili tukuhamasishe wewe ufanye kile ambacho wewe ulikusudia kukifanya. Na kuna wale ambao ni wakusikia tu, na kuna wale ambao ni wakulaumu tu, yeye kazi yake ni kulaumu tu. Na kuna wale ambao wanachanga michango yao, wanafanya nao patriotisme muhiyo njia. Kwa hiyo wote tuambatane kwa pamoja ili tufanye kazi. Lakini tunachukia watu ambao wameshika silaha kwa sababu ya kuwa wanapora. Tusikie maeneo ambayo sisi tunakaba, tuwe tunasikia kila siku masasa yanalia, watu wanalia, raia ikichoka na vitendo viovu ambavyo vinaendelea kufanyika, hiyo raia ndo nguvu kazi za jeshi. Hauna nguvu, hautakuwa na nguvu. Kwa hiyo pamoja tuweze hii kazi, na kazi iko mwishoni, iko mwishoni kwa sababu tuna rais ambaye anataka hii kazi ifanyike une fois pour toutes, na tusisikie tena kakundi kengine kanainuka kwa kufanya marebelio. Hii nchi isiwe nchi ya marebelio. Mozambiki vita vilikuwa takriban miaka 20 viliisha, Burundi vimeisha, Rwanda kwenyewe vimeisha. Sasa sisi kwa nini visiishi? Kila mmoja ajiulize. Nchi nyingi tu rebelio zilikuwa vimemalizika, watu wamepumzika, maendeleo yanakuja. Sasa kwa nini nchi yetu visiishe? Kwa sababu akili zetu tunakubali kurubuniwa na kabila ndogo tu, watu tudogo, na sisi tunaitika. Angola vita vilikuwa vimeisha, vilikuwa Sudani vimeisha, Uganda vilikuwa vimeisha. Hakuna nchi ambayo isiyopitia magumu kama tunayo.
Lakini watu walijikuta wakasema tuache, tusiwasikilize wafanya siasa wanavyokuja kutudanganya. Anakuja na mahabari yake ya upotovu ya kusema tu créer marebelio kama vile Thomas Lubanga alivyotaka kuanza tena kule. Wale vijana wanakataa, atawafunga na mna dénoncer ku gouvernement, huyu anataka kutuambia sisi tufanye tena hivi. Yule mtu anafungwa, basi itakuwa ni jambo nzuri. Asante sana, mchana mwema.
Sud Kivu, wandugu wetu wazalendo, tunaweza kupigana sana vita na tuko na ile nguvu ya kupigana vita. Sasa kuna kitu moya yenye inawasumbua, hamuna secret. Il faut mkuwe na secret. Dede mukayua mtu iko mtu mubaya, haiko mtu wa kumutia tena kuma réseaux sociaux. Munafanya kazi, il faut tukuwe na sena politique ya kuyua kukuua mtu. Tunateseka, watu wasema se politique ya kuua mtu itatushinda. Sie kwetu huku mu Nord Kivu, Nord Kivu tunakuwa na secret sana. Tunaweza toka Masisi ubie Rutshuru, tunaingia mule muvile, tunakamata mtu mwenye iko na makosa, tunamuretirer na habatayuaka. Isie tuko tunapana ndio mahitaji mu Sud Kivu, nyewe mnapana mahitaji. Haiko bien. Basi sasa ule mtu mnamusema ule kama njo nani ule mtu mko mnasema ule alivala tenue tena anarudia. Basi iko tena vitu ya kuuliza. Nyewe kwa kufika mule muvira ni siku si mnaretire mtu mnaenda naye. Eh? Mnabele bumbafu mnaenda naye mara pili mara tatu, hakuna mwingine tena atarudi. Sasa hapa mnamkimbiza. Eh? Bamutoshai. Kazi yetu sie wazalendo ni kukamata mtu, mnaweza fika muvila Bukavu mnaeba mtu na mnaenda naye habatayua hata hii. Eh? Ila kubakia mko mnapana mahitaji, mnapana maraporo, mnapana secret, mnapana hivi, haiko bien. Tujifunze kwa kuretirer mtu. Mnamkamata mwache donge, ni msiseme hata tuanze patia mtu raporo hivi kusudi hivi, hapana. Kuretirer, mnakamata mtu pa mnaenda naye. Njo kazi yenye tunapashwa fanya sisi watu ya nani ya Sud Kivu. Nasikia itakuwa ya muhimu sana. Itakuwa ya muhimu sana. Na ingine ile secret yenye mimi napashwa sema, mtu kabambi saa vile gouverneur hawezi mkania. Saa vile tu Papa Bahati alisema yeye komanda, hamuwezi mkania. Sasa leo hizi manguruwe zikasema zuo ule mtu. Zikasema zuwe ule mtu, zuwe gouverneur. Eske ile nani sitaenda njoo kukichwa sinjo watu namkania. Na ile manguruwe ikasikia kama tuko tunakania ule mtu, sherti ile manguruwe inaweza muua kusudi ile mzigo iende kuwaza waza. Antuka mshikaze sana, mufate maneno ya komanda Bahati kwa na bambia, ifo tukue na secret. Mtu akatufanyia mabaya tunaretirer, tunamkamata, tunaenda naye. Vile vile tu vile vile na mtasikia habari wote wanaisha. Sasa ule haiko mtu wa kutangazia habari. Ule mwiko ku DGDA ni mtu wa kufika, mnabeba busiku, mnaenda naye habatayua kama tulienda na mtu wapi. Antuka tujikaze sana, tuangalie vile tunaweza ongoza nchi. Juu hapa tunaweza pata shida kwa partir ya gouverneur. Akalumia leo, anaweza lumia anampiga masasi inaenda ku problema ya kichwa yetu. Orke haiko sie tunamwazia hili. Mebale deja bakasikia kama sisi ndio tunasema hivi deja le au banafahamu hayo yote, wanasema ule mtu anauawa. Kisha tunabakia sasa wazalendo wanaanza miliwa mlua mtu ai. Tunakosa sasa tena tutasema ai. Porque sie tuko watu wa kukamata mtu, porque sie tuko watu wa kukamata mtu tunaenda naye, hatujali kwa kusema ule mtu tumuweke kusudi atuelezee maneno, atatuelezea nini? Ye tunayo. Sie tunaenda naye na tunamaliza raporo zamani, batu habataiwaka ta. Natuka tujifunze sana secret, tujikaze sana na secret, tusikuwe bazaifu. Juu tukatosha maneno yote nje tutakuwa bazaifu. Ifo tukuwe na secret.
Na tukisha kuwa na secret tutaishi mzuri na tutajua vile tutaishi na wale banani ba traître wote na kubalogota polepole. Traître hastahili kumtangazia se unaona ule mtu mumpatie angalisho, hapana. Traître ni mtu akubeba tu. Sie Nord Kivu banaingiaka muvile banatosha mtu anaenda naye. Hatutajua kama mtu aliendaka wapi. Ukaenda tembea tu unafika sasa vile ngambo ya Saki banayua au mtu iko naenda hivi, iko naenda hivi, iko naenda hivi. Biko banaona vile uko naenda. Sekonde banakuretire na vile vinaishi. Binaishi. Antuka tujikaze sana watu ya Sud Kivu, bakubwa bakubwa bazalendo. Antuka tujikaze kabisa, tukuwe na secret ya mzuri na mkajua kitu iko kibaya, nyie wote mnaweza itana ba generale wote tufanya hivi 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 sawa. Munaenda. Munafika kule munaretire mtu munatoka naye. Ule saa mtu anabasumbua mwiko Uvira pale anabasumbua tu ye nani ule mumko mnasema iko ku DGDA. Mnamsumbua tena mnamwambia aisha sikia habari yote, kukimbia atakimbia. Okay, haiko mzuri. Ule alikuwa ni mtu wa mu mikono yetu. Tunamkamata na tunapata habari za mingi, tukisha maliza pata habari kuye yale, tunakata kichwa tunatupa uchafu mu mai, anakuliwa na samaki. Antuka mtusaidie sana, mkuwe na secret. Mkuwe na secret. Yule mtu vile pale anakimbia don atasema tu ba Kongomani hapa biko tu ni vichuchu tu. Biko wananitangazia njo. Ule ilikuwa ni mtu wa kubeba M23 ilikuwa nasikia se baisha beba mtu fulani hivi na hivi sawa. Leo alisha tukimbia atatukimbia. Njo vile kabisa, mfuate maneno ya Papa Bahati, anaongea mzuri, anatupa mashauri, Analeta na idea yote kwa tunaweza lumilia hivi hivi. Ifo tukue na upendo. Sie wote donge mkasikia vitu saa vile mngesema sehemu mlikutana na ule mtu mngemkamata. Tunapona kwanza ile parti mwa mubuka munani muuvira, hatutasumbuka tena sisi tukue tena na mafikiri ya huyu. Antuka mtusaidie sana mambo ya gouverneur nayo msikimbie nayo sana, msiseme sana juu ile maneno inaweza tuanguka kukichwa. Inaweza tuanguka kukichwa. Pale ule anaweza pata shida, unasitukia wanasema ni wazalendo tu. Juu walikuwa na mkania. Porque haiko bien. Ifo mkuwe na secret kabisa. Nord Kivu biko na secret, banaweza teseka pale meba banaiwaka tre tre wote vile iko naenda. Na biko wanamkamata tu. Ubie wanampiga tu risasi mkichwa wanamwacha mwake, wanatoka wanaenda. Mtu fulani amekufa. Nani amemuua? Hatujui kama watu gani wamemuua. Vile vile tu. Antuka tujikaze sana kabisa. Sawa, mchana mwema.
Tuko tunapata ma message, ma audio kuma media, watu wanalalamika mwende ku front, mwende ku front. Tuko tunaenda ku front na tuko tunakuwa ku front na tuko tunaenda kila siku tunapigana. Watu wakikuona Muvira siku mbili siku tatu, yeye amko ku front, yeye amko ku front. Swali tuko tunajiuliza, mko laambia watu mwende ku front. Eske mnauliza ule, mnajua kwanza ule mtu mwene mko nasema aende ku front iko na famille yeni namtegemea, bibi, watoto, sote anapanga nyumba, magonjwa. Unajiuliza ule mtu ako naenda ku front, anafanya mwezi, miezi mbili, miezi tatu, miezi nne, apokei, amumpokezi. Mko najiuliza familia yake, watoto yake banaishi namna gani, banakula namna gani, banalala namna gani. Kesho unasikia bibi yako alienda hospitali, unasikia watoto yako walienda hospitali, watoto yako walifukuzwa kwa masomo, na uko unapigania nchi, uko na miezi 4, miezi 3 uko ku front, abakugombowi, abakufanyi kitu chochote, ni mnalalamika wazalendo baende ku front, wazalendo baende ku front. Mtu mwene apokei akikuwa Uvira kama anakuwaka dariste, kama anakuwaka motare, anapenda atumike apate bibi yake akule, anapenda atumike aone kama watoto yake atabalipia kwa masomo, anapenda atumike angalie kama atalipa nyumba ya kupanga. Lakini ukimuona tu ngoma mwendake kuvita, ngoma mwendake kuvita, ngoma mwendake kuvita. Unajiuliza mtu ako anakuya kuvita mwezi, miezi 2, 3, 4, anapanga nyumba, anasomesha watoto, ako na bibi.
Wale watoto yake wakigonjwa, wale watoto yake wanahitaji kulipiwa masomo, anapanga nyumba na vingine. Kesho hapa tuko na matatizo, tuko tunakufa huko kufro, tunaacha babibi bajane, tunaacha watoto wanaanza bafukuza. Hakuna ni serikali, hakuna ni mashirika za kiraia zenye ziko zinasaidia kusemea ni ba watoto yetu, ni ba bibi yetu, ni ba nani. Unakuwa mtoto anakuwa maibubu, anakuwa maibubu sasa mwana kukuwa na baba. Vraiment tuko tunaomba kuraia, tunaomba kuserikali, tunaomba kwa mashirika za kiraia zenye zinajifazaka kujua kuongea, lakini hazijui kutetea haki ya mzalendo. Ziko zinajua kutetea. Unashurutisha mtu aende kufro, hakikisha na ule mtu naye anapata kitu kile kinaweza saidia jamaa yake. Hakikisha ule mtu akienda kufro, aacha hata sake kwake ya bunga 25 kilo, aacha hata 10 kilo ya mchele wala ya maharagi, lakini ule mtu anatoka anaenda kufro, kwake hakuna chakula, kwake hakuna kitu chochote, na kwake watu wanamtegemea. Kisha mnapenda ule mtu kweli kabisa, eh? Hata roho na akili nasema mtumikie Bwana. Huyo mtu mwene ako kufro juma mbili, watoto wako kule, kisha unaanza sema eti mwende kufro, mwende kufro. Abo watoto mnapenda tukufe sie wote, mubakiane babibi yetu na watoto mtabalea. Ndio ujumbe nilikuwa nayo.